Yes, wadau. This is the Hive Podcast and kama kawa kama dawa, I'm your key host William hapa. So leo nataka tuongelelea about CECAFA Kagame Cup that is going on in Rwanda, and as you can see, I'm rocking on Kogalo jersey, Nyamredhi. So our teams have been participating in the CECAFA Kagame Cup that is going on in Rwanda, na tumekuwa na teams zenye zina represent Kenya pale. Kumekuwa na Tusker na Kogalo, Gor Mahia FC. So far Tusker wamekuwa wametolewa, wali lose their games, wamewin game moja pekee. So hao wamekuwa knocked out of the tournament. Gor Mahia walifuzu as the leaders of group A. They were leading with a goal difference. Wenye walikuwa wanafuata ni Vipers ya Uganda. So Gor Mahia wame qualify for semifinals and Kogalo have been drawn against Al Hilal of Sudan. Now Al Hilal are giants, and actually ukicheck last season Al Hilal walicheza CAF Confederation Cup, that is the Champions League of Africa, walicheza hadi quarter final, so they are quarter finalist. Gor Mahia, the Kenyan champions, the 22 times Kenyan Premier League champions, wamequalify for CAF Confederation Cup. So I think this is a good test for Gor Mahia actually to see how they are prepared for the CAF Confederation Cup. Wakipiga Al Hilal, they will be good to go. Remember Al Hilal wako na strong forward force, akina Mamudu, akina Salim. So it is going to be a real test for the Kogalo defense kuona kwamba is their defense good enough, kama defense ya Kogalo inaweza maintain hiyo tempo ya hiyo game. So we are supporting Gor Mahia in this. We wish the team all the best. Kama kawa, Gor should come back with a trophy. On the other end, Jamus watakuwa nacheza semi-final na Rayon Sports ya huko Rwanda. So wenye watashinda watapatana finali na timu itashinda kwa hii side ingine ya Gor Mahia. So the game Gor Mahia kesho wanacheza kesho on Tuesday. Game itakuwa saa 9 Kenyan time. So let us support our home team, at least walete trophy home. Another thing, ukiangalia squad ya Gor Mahia saizi, Alpha Onyango alipata red card, so itakuwa little bit tricky hapo kwa midfield, but kumbuka kwamba Gor Mahia pia wamefanya signings, pia waliongeza new forces in the midfield. Kuna Leslie Otieno ambaye alitoka Nairobi United, kuna Ebenezer Okran, Ebenezer jamaa wa Ghana ule anapiga shughuli safi sana, so hapo kwa midfield hatuna shida mingi sana. But combination ya Lawrence Juma na Okran wanaletanga something we called a game yenye imesettle sana. So those people, they know how to settle the game. So Lawrence Juma, Ebenezer Okran ama na Jackson Duang pale mbele akipush ball forward, itakuwa something good. The attacking force of Gor Mahia pia saizi iko sawa. They have some injuries zenye zimeokaa, na nilisikia Charles Akonnor, the coach of Gor Mahia, akisema kwamba semifinal isichezwe kwa turf, ichezwe kwa natural grass. So I think that is one of the reasons as to why wamepata injuries. Kuna mtu kama Samuel Kapen ambaye amekuwa akicheza vizuri sana sometimes. Samuel Kapen amepata injury yenye itamsideline for at least one year ama 6 months. Pia tuko na Esombe ambaye alikuwa amerudi na form mzuri sana. Patrick Esombe pia amepata injury yenye inamsideline for 2 months. Sylvester Owino pia amepata injury na sideline for 2 months. So Gor Mahia wamekuwa na some injuries ambazo zimetokana na hizi games ambazo zinaendelea. But pale mbele Gor Mahia wako sawa, kuna new signings wamekuja, kuna Paul Okoth. Even though wamesign striker from Uganda, but haezi cheza in the semifinals. So hatacheza hizi. Tutamngoja kumwona kwa Premier League ama kwa Champions League ya Africa, there's CAF Confederation Cup. So tukisema tukiendelea kuangalia the attacking force ya Kogalo Nyamridhi, Paul Okoth ako pale, wako na the Sharif Musa Shirengo Ramadhan Doku. You know what Sharif can do. Wako na Hensel Ochieng, wako na Dan Okoth ambayo walisign from Police FC. So attacking force yao iko sawa. Kumbuka Fidel Origa bado ako injury, kuna Ebenezer Adukwa, kuna Ebenezer Sifua Jasifuyo, Ebenezer Mabao. So they're good to go. So these are real test for Gor Mahia. Charles Akonnor coach, usifumble na hii game. Gor, hii ni test ya kuonyesha kwamba are we really prepared for the CAF Confederation Cup, then for the CAF Champions League. Then pia pale defense ya Gor Mahia pia ni something that needs to be addressed. Juu ukiangalia pale Gor Mahia hawakufanya signing ya center backs this season. Okay, I know Ebenezer Okran can play as a center back, anaweza rudi nyuma fall as a center back, But we are at a high risk juu saizi pale wenye wameshikilia ni Mike Kibwage, captain mwenyewe, jamaa wa kazi Kidi, alafu tuko na Silisili Sylvester na pia pale hivyo tuna Frank Tola the Beast. But sasa ukiangalia wenye wamebaki sahii ni pale wawili, kuna Frank na Kibwage, hao ndio center backs ambao Gor Mahia wamebaki nayo. Na ukiangalia the number of games zenye zinakuja, because in 2 months time itapata ka ligi imerudi, washaanza kucheza qualification to group stage za CAF, so workload itakuwa too much unless sasa wachezaji kama Okran arudi kucheza defense, itatuokolea. Then wingbacks wako sawa, fullbacks wako sawa. Tuna pale hivyo Siraj bado yuko pale, Onyona ako, Daniel Sakari anacheza game nzuri, Lewis Bandi. By the way, Lewis Bandi can also play as a center back, but coach hafai kugamble nayo. Pale hivyo Onyona, Brighton, Polo Chuga, defense kwa fullbacks wako sawa, but hapo kwa center backs ndio I think tungeongeza attacking force, kwa sababu ukiangalia Gor Mahia wamefanya signing mingi sana za attacking, lakini hawaja sign defense hapo kwa center back. So that is something that wangeangalia this season as we go ahead. But we wish Kogalo Nyamrithi all the best. This is a real test to you, Gor Mahia. Remember, Al Hilal pia ilichapa Tusker 2-0. Yes, and they have a very strong akina Mohamud attacking force. Ay, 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 yao iko sawa sana. So this is a real test to Kogalo. Everyone is looking at you. So the game will be on Azam Sports. Let us support our homeboys. The highlights and analysis and everything mtaipata pale YouTube kwa The Hive, The Hive 254. Andika tu The Hive hapo YouTube 254, utapatana na analysis za kila kitu. So ukitaka sports events za rugby, football and everything else, enda kwa The Hive, utatupata hapo na utapata analysis na highlights. So kama utakuwa lucky kuwatch game, enda The Hive, kutakuwa na highlights za game vile imekuwa ikienda. So we wish Kogalo all the best manze, bring the trophy home. Kagame Cup tumeshinda, but hizo ni miaka za kitambo sana, so we need something new. Yes, and as a whole country, hata mafans wa timu zingine, ukiona leo nimerock jezi ya Gor Mahia, I know I'm a supporter anyway, but we are supporting you 100%. Go for that trophy, bring the trophy home.